Naam, kutoka Arusha A Town, moja miji maarufu kabisa barani Afrika. Hapa ndipo fainali ya Azam Sports Federation Cup itapigwa hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Ni mchezo ambao utachezwa saa 9:30 alasiri saa za Afrika Mashariki. Ni vita ya makocha wawili, Profesa Nabi dhidi ya Juma Mgunda ambaye amezoea kumwita Pep Guardiola mnene kutoka pale Tanga. Na nikukumbushe katika mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo Profesa Nabi alikutana na Juma Mgunda, Coastal Union kwa maana Agosti wa Kaya walikosa kupata kwa maana ushindi wa mechi hizo katika dakika 90. Juma Mgunda katika tafsiri yake akisema lazima aweze kupata ushindi, huenda akapata bahati ya kuiwakilisha Tanzania katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi tayari tumefika hapa na hiyo ndio hali halisi ya nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Tumefika hapa kupa update zote ambazo zitajiri katika mchezo huu leo, lakini pia siku ya kesho ambayo ni siku ya muhimu kabisa katika dakika 90 katika uwanja huo ambao pasipo shaka watu wanatamani sana kuona nini ambacho kitaendelea. Kwenye top 4 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga wako pale, lakini pia Simba, Geita Gold wao pia wakiendelea kufanya vizuri, lakini pia Namungo. Lakini pia nikumbushe katika kiatu cha mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara kimeenda kwa George Mpole wa kutoka Geita Gold akimaliza kwa kupata magoli 17 katika mechi zake zote ambazo. Bwana, kutoka nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, hapa ndipo ambapo fainali ya Azam Sports Federation Cup itapigwa hapa saa 9:30 saa za Afrika Mashariki. Mchezo kati ya wagosi wa Kaya dhidi ya Yanga ambao tayari walitangulia awali kabisa kukata tiketi ya kucheza hapa, na ni uwanja huu ambao Coastal Union ni kama nyumbani, kwa sababu katika mchezo wa hatua ya nusu fainali Coastal Union walicheza hapa na Azam FC na walipata ushindi kwa mikwaju ya penalty, wakati huo Simba wakicheza na Yanga katika uwanja CCM Kirumba. Lakini hadi sasa mida hii ya jioni kabisa, tukitazama saa yangu, Yanga bado hawajafika katika uwanja huu na hawajafanya mazoezi. Inawezekana wakati mwingine ni tekniki ambazo zipo, na tumejaribu kuulizia, wanasema wako nje ya uwanja huu ndiko ambako wanafanyia mazoezi. Hivyo hivyo na wagosi wa Kaya wanaendelea kujipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumefanya mazungumzo awali kabisa na Juma Mgunda, Pep Guardiola wa Coastal Union. Huyu anasema wamejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba ili kombe wanalichukua na wana hamu kubwa ya wao kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kama watapata ushindi na kuweza kuchukua kombe la Azam Sports Federation Cup hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na hao ndio mashabiki ambao wamefika hapa na walikuwa na hamu kubwa kabisa ya kuitazama Yanga, kwa maana wachezaji labda walijua kabisa huenda timu ingeweza kufika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini kwa bahati mbaya hadi muda huu tunaripoti bado kabisa bado hawajafika hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kitakujia hapa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, hapa Arusha, na nikumbushe mechi itakuwa mapema kabisa alasiri saa 9:30. Update zote zitakuwa hapa. Pendelea kukaa na sisi Kidani Stars kwa ajili ya kupata hizi information, lakini pia Mavala TV tutakujuza yale yote ambayo yanakuwa. Mashabiki wako wengi sana, inawezekana jezi uzionioni sana, lakini kutokana na hali ya hewa wakati mwingine kibaridi baridi hiki, so mtu anapiga jezi ndani, nje anavaa kikoti kama hivyo ambavyo unanitazama mimi. Endelea kuenjoy.